Kwa hivyo nafanya hesabu ya mahindi yote ambayo nalima na hakikisha nimeipatia virutubishi vya kutosha, bolea ya kutosha. Wakati unapanda, unapanda vizuri na ile bolea ya DAP. Mahindi yakiwa makubwa kidogo unaweka CN, alafu yakienda kutoa yule mtoto unaweka bolea ya urea ili inasukuma mtoto anakuwa, watoto wanakuwa. Kwa namna hiyo bila kukosa, lazima kama uko na mishe yako 10,000, uko na mishe yako 15,000, lazima katika kila mche utakupa shilingi 40 mpaka 50, hata ingine inatoa mpaka shilingi 60. Kwa hivyo ukiweka hiyo bidii ya namna hiyo, lazima utaweza kupata faida kubwa kwa mahindi. Vile vile katika kilimo cha mtama, mtama kulima ndio kilimo ambacho ni rahisi zaidi kuliko hata mahindi. Manake mtama ukishapanda, ukipalilia, hauhitaji dawa yoyote, haukuliwi na wadudu, eti utapiga dawa ya wadudu. Mtama ukilima umelima, hakuna mambo, ukishalimia inaenda juu na inachukua muda mchache, na vile vile haiathiriwi na hali ya hewa. Eti kukiwa hakuna mvua mwingi, eti mtama itafika mahali ikose kukua. Mtama hata kukiwa mvua ni kidogo, bado mtama utaweza kuvuna. Na mazao yake vile vile ni mengi. Sana sana mimi napanda mtama na mahindi. Na vile vile napanda mtama kama chakula ya ng'ombe. Manake vile vile mtama kwa sehemu kidogo unatoa chakula nyingi sana ya ng'ombe kuliko hata mahindi. Mtama mwenyewe tunaolima unaitwa sugar grass, sana sana unatumika kulisha ng'ombe, na vile vile hata huu mwingine ambao ni wa kupika tunapanda. Sana sana vile vile kunde tunalima, na kunde vile vile zinatoka zinafanya vizuri sana hapa kama vile mtakavyoenda kuona. Mahindi yakiwa makubwa vizuri, ukiweka kunde, kunde haichelewi. Ili wakati mahindi itakuja kuwa inatoka, kunde nazo zinakuwa ziko juu, na vile vile zina faida kubwa sana kunde, manake wakati umezipanda namna hiyo huwa haziathiriwi na wadudu wa kunde. Ukipanda mahindi, ukichanganya kunde na mahindi, wakati hiyo kunde itakuwa kubwa, haitaathirika na wadudu. Ni tofauti kidogo na wakati umepanda kunde ikiwa peke yake. Kunde ikiwa peke yake ukiipanda, lazima utahitajika kuwa unaipiga dawa mara kwa mara.